Maisha ya mbinguni, nimpeleleze nani maisha ya mbinguni? Yesu ndiye wa kupeleleza, Yesu ndiye wa kupeleleza.
Haleluya.
Amen, amen.
Tunashukuru kwa nyimbo. Ni muda sasa wa kukaribisha mkutano. Tunasema karibu kwenu ninyi nyote ambao mmejaliwa neema na Mungu kuonekana asubuhi ya leo, na tunasema sana karibu kwa familia ya ndugu yetu Charles na mke wake, karibu kwa Debora, karibu kwa mtumishi wa Mungu na karibu kwa wote ambao watatufuatilia kwenye mtandao.
Amen.
Tuchangie neno la uzima, tushirikiane pamoja katika safari ya kwenda mbingu.
Amen.
Na bila kukawia, tunamsihi Mama Madam Charles aombee mtumishi kwa neno. Asante Yesu.
Imana Data, Imana igira neza, Imana y'urukundo n'imbabazi, Imana y'ubuntu bwinshi, turagushimiye, turaguhimbaje kuko twemereye kugira ngo kino gitondo cyiza cy'umugisha. Mbere ya byose banze ukoze ikara ryaka ku minwa yacu, kuko ijambo ryawe riratubwira ngo ushaka kwegera abanze ave mu bidatunganye.
Asante Yesu.
Natwe turakwinginze ngo wongere utubabarire, ubabarire umukozi wawe ugiye kuvuga ijambo, ubabarire umujakazi wawe, urababarire Debora na papa ushake mubabarire, nanjye mbabarire. Amaraso ya Yesu yongere atubone ko ubwiza bwawe bwongere butugaragareho, nuturebe uri mu ijuru twishimire, uzube hagati muri twe, kuko tugeze kuri wa mubare wavuze aho babiri cyangwa batatu bazateranira bavuga izina ryawe, nawe uzururuka ubane nabo. Natwe twahageze Mana mu nzu y'umugaragu wawe, umukozi wawe, ngwino ube muri twe natwe tube muri wowe. Agiye guhaguruka rero avuga ijambo ryawe, ntaba ari we, ntaba ari we, akubera igikoresho wivugira, akubera impano urangurure, natwe dutege amatwi twumve icyo umwuka abwira amatorero. Urakoze rero kuri Imana kandi gukiranuka, icyubahiro n'ishimwe no gupfukamirwa nibikomeze kuba ibya iteka ryose. Urakoze Yesu wambere ku musaraba i Golgota. Amen.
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 Karibu kwa mtumishi.
Asante. Tunashukuru Mungu tena kwa siku ya leo kwa sababu kupata kulala na kuamka ni muujiza. Neno ambayo tutaisoma inapatikana katika barua ya Paulo kwa Timotheo, barua ya pili, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, ile sura yake ya 4 na mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Msomaji anaweza kutusaidia kusoma. Ni waraka wa Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili, sura yake ya 4 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4.
Neno
Yaani kichwa cha neno ni kusema kama siku hizi watu wanajitafutia makanisa zenye wanasikia zinajibia kwa hali yao, kwa tabia zao mbaya.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Timotheo wa pili sura ya 4 verse ya 2. Hubiri huu ujumbe, sisitiza kuutangaza, iwe ni wakati wa kufaa au wakati usiofaa. Karipia, onya na himiza watu ukiwafundisha kwa uvumilivu wote. Utakuja wakati ambapo watu hawatasikiliza mafundisho ya ukweli, ila watafuata tamaa zao wenyewe na kujikusanyia walimu tele watakaowaambia mambo yale tu ambayo masikio yao yako tayari kusikia. Amen.
Amen. Yaani ndizo siku tunaishi hizi, siku ambazo watu wanajikusanyia watumishi, wanajikusanyia yani na ndio maana makanisa zinakuwa mingi mingi hapa, yani makanisa zenyewe zinakuwa na yani doctrine zinakuwa hali nyingine nyingine. Unaona wanajiita ni Wakristo ndio, lakini jinsi hawa wanafuata Kristo haiko sawa na vile jinsi wale wanafuata Kristo. Unajikuta mkikundi kimoja ambapo kuko Wakristo ambao wako na tabia fulani ya maanguko na wengine wako na tabia fulani ya maanguko.
Kwa sababu walipenda wale walimu ambao watawafundisha kufatana na jinsi wanapenda. Kwa siku hizi kwa kweli tulihubiriwa kanisa za Pentecost na hata zingine hizo tulihubiriwa, ambazo makanisa za uamsho zilianza kwetu Afrika, Kongo, na jinsi watu walianza haiko ndio wako leo. Unaona wengi ambao wangali kumsingi, wenzao wanaanza wakimbia, wanatafuta wale mule mule mnatoka walimu wenyewe. Sasa hapana, sisi tunahitaji twende hivi, tunahitaji twende hivi. Sasa ule anapeleka wale watu jinsi wale wanapenda. Nakumbuka kule kwetu Afrika, kwenye mji wa Bukavu kuna mtumishi mmoja mwenye alianzisha kanisa, na wakati alianzisha kanisa yeye akasema ni kanisa ya Pentecost. Akasema aseme sasa wale wote, ile wakati kabisa wa Pentecost walikuwa hii misuko ya nywele ilikuwa hawaifanyi, ndio, na hata leo kuko wale ambao hawazifanyi. Aseme kabisa kila mwenye anasukiwa, kila mwenye anachubula ngozi, kila mwenye bakuye tu, ndio bakuye ubahubiri, baache ile tabia mbaya, waenende katika tabia nzuri ambayo Biblia inasema. Lakini yeye sasa batu wenyewe walikuwa kule, wenyewe walikuwa wanafuata ukweli wa Injili, banenda kwake, banenda kupomokea kule, wanafata zile mahadisi za uongo na maneno mengine bako wanawaonyesha. Ila Paulo akaambia Timotheo, hubiri Injili wakati unaofaa na uwe tayari kuhubiri Injili wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tunaishi wakati usiofaa. Watu wengi hawapende waonyewe. Ukimwonya mtu, ewana, hivi mbona wewe ulishakuwa mtu mzima, ama namna gani unajibeba? Acha pombe itakumaliza. Urafiki pale unakatika na unakuwa adui, unakuwa adui kabisa na kuchukia. Lakini njia yenyewe ulimuonyesha aache pombe haikuwa njia mbaya, na anaendelea mwa ile njia, kisha ile njia itamzalia madhara, itamletea shida katika maisha yake. Utamwambia acha njia za uzinifu, acha njia za wizi, acha hizi njia, anakuchukia, lakini ulimshauri mzuri. Mwa ile ile bwizi yenye alienda, watakuwa mubana siku moja, labda watamuua na mambo mengine yatafanyika. Lakini angesikia mashauri, angesikia neno la Mungu, angesikia neno ambalo umemwambia, hangeingia katika ile magumu. Sasa kwa siku hizi ambazo tunaishi, watu wengi, kuna kuwa makundi makundi ya makanisa, makundi makundi ya makanisa, wote wanahubiri Kristo, wanasema wanahubiri Kristo, lakini tabia zao zinakuwa tofauti na watu wanaenda mbinguni, matendo yao.